Huko Mwanza, mkuu wa mkoa huo John Mongela amelazimika kuingilia kati mgomo wa wafanyabiashara wa ng'ombe na nyama ambao umedumu kwa siku tatu, na sasa ameunda kamati ya usuluhishi itakayochunguza na kutoa mapendekezo ya ufumbuzi wa mgogoro huo. Mongela amekutana na wafanyabiashara hao ambao wanapinga kuhamishwa kwa mnada wa Nyamatala, ambapo sasa uamuzi wa nini kifanyike utakuwa chini ya kamati ya usuluhishi aliyoiunda.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hawa unaowaona hawa wananchi wako, nina imani na kuthibitishia sio hawa, sio yani sio hawa kwa wingi jinsi walivyo. Watu wamo majumbani, hawana jauli, wameshakwisha mitaji. Kule Misungwi hatuendi.
Kule tumeumia sana, tumeumia sana, gharama zimekuwa ni kubwa mno, maana hata nauli kutoka hapa kwenda kule ni shilingi 4,000, bado haujara, bado mambo mengine. Sasa hizi gharama zote ndio zimereteleza leo hii watu tumeingia hasara.
Sisi serikali yetu, Mheshimiwa Magufuli anavyosema, kama kuna jambo kaeni zungumzeni. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi la kusema kwamba turudi Nyakato, hilo siwezi kulisema kwa sababu nitakuwa mimi mwenyewe najichimbia shimo ambalo sitatoka. Tuendelee na utaratibu huu, lakini DC kaa na hawa timu yao ije, mkae, mjadiliane, mkubaliane, wataalamu wa mifugo hapo. Kama kuna swala la kuzungumza tuzungumze, tuwaite wizara zinazohusika, tuchangie mawazo na tuwaite na nyinyi mkiwemo, muelezee. Wenyewe wana uzoefu wa minada yote nchi hii, waelezee. Kila mtu aweke hoja zake mezani.